Tayari? Okay, sawa. Jamani, karibuni kwenye kipindi cha mchana huu na siku ya leo ningependa tuzungumzie kuhusiana na mfumo wa fahamu. Mfumo wa fahamu. Lakini kabla tujaanza, naomba tuweze kupiga magoti na kufungua kipindi chetu. Tuombe. Baba yetu, Baba Bwana yetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana Baba kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia siku ya leo. Umeweza kutufundisha mambo mbalimbali kwa ajili ya manufaa ya nafsi zetu. Tunakusihi na kuomba Baba, na hata haya tunaenda kujifunza ukazidi kutunufaisha na bongo zetu zikawe safi, huku tukiendelea kuimarika katika afya zetu. Baba, tunakusihi na kuomba maneno tunaenda kuzungumza muda huu yakawe ni mbaraka kwetu, na kusiwepo jambo lolote ambalo litatufanya tushindwe kuyatafakari na kuyatendea kazi. Ni katika jina la Yesu Kristo omba na kushukuru, amen.
Amen.
Msomaji,
Nipo.
leo tunaenda kuzungumza kuhusiana na mfumo wa ufahamu. Sasa kuhusiana na mfumo wa fahamu ni kwamba tunajua kabisa ili kusudi mtu uweze kumtumikia Mungu ni lazima ufahamu wako umjue Mungu. Kwa hiyo huu mfumo wa fahamu ndio umeshikilia maisha yetu. Msomaji, naomba unisomee Zaburi 119 mstari wa 100.
119 mstari wa 100.
Anzia 100.
Anasema ninao ufahamu kuliko wazee.
Sauti, sauti.
Anasema ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Ndiyo. Sasa hapa kuna kitu kimoja ya kwamba ufahamu wetu ili kusudi uwe bora, hii tuichukue katika muktadha ya kwamba ubora wa ufahamu unaimarishwa kwa kuyashika mausia ya nani? Ya Mungu, si ndio hivyo? Kwa hiyo kitu namba moja katika kuweza kuwa na mfumo wa ufahamu ulio imara ni kwa kuyashika mausia ya Mungu.
Ya Mungu.
Endelea.
Anasema nimeepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako.
Ndio.
Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha.
Ndio.
Mausia yako ni matamu, ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu.
Ndio.
Kwa mausia yako najipatia ufahamu.
Sasa bado anazidi kusisitiza kwamba kupitia mausia ya Mungu tunazidi kujipatia nini?
Ufahamu.
Ufahamu. Endelea.
Ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo.
Naichukia kila njia nini?
Ya uongo.
Ya uongo. Sasa ndugu zangu, kwa nini tumeanza na hili fungu? Ni kwa sababu mfumo wetu wa fahamu unaimarishwa kwa kanuni za kimbingu. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia kila alichompa kiwe chema mbele ya nini? Mbele yake. Kwa mujibu wa Mwanzo 1:31. Naomba nisomee.
Mwanzo 1:31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Ndio. Na tazama ni chema sana.
Sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ndio. Sasa mwanadamu kabla ya kuumbwa aliandaliwa mazingira, ambapo hayo mazingira ndiyo yameweza kumfanya awe na mfumo mzuri wa utendaji kazi katika mwili wake. Na katika uumbaji huo alikusudia mwanadamu Shayo. Okay, umenipa moja baada ya Shayo. Haya. Shayo, kuna shida?
Hakuna shida.
Okay. Au kwa sababu tumezoea sauti yako kwenye Okay.
maiki.
Sasa tuendelee ndugu zangu. Mfumo wa ufahamu ni mfumo wa ufahamu kama tulivyoangalia kwenye maandiko ya Mungu ya kwamba mfumo wa ufahamu Ili kusudi uweze kukaa sawa, kitu kinachoweza kuweka sawa ni mausia ya nani? Mausia ya Mungu. Kwa hiyo foundation ya mfumo wa fahamu ni mausia ya Mungu, na ndiyo maana katika ufahamu wa mwanadamu, endapo huyu mwanadamu atakosa mambo ama kanuni za kimbingu, huyu mtu taratibu ufahamu wake utaanza kushuka. Naomba unisomee tena hiyo Mwanzo 1:31.
Anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema, na ni chema sana.
Ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja, siku ya sita.
Okay. Sasa hii inatufundisha nini? Ya kwamba Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimfanyia kila kitu ambacho ni chema.
Chema.
Na kwa nini alifanya hivyo? Ni ili kusudi kumpa mwanadamu maisha ambayo ni ya kudumu na yaliyo ya furaha. Sasa moja ya kitu ambacho vitu alivyoviweka ni kwamba alimwandalia mazingira, na haya mazingira lengo lake ilikuwa ni kujenga ufahamu. Ndiyo maana katika tiba za ufahamu kuna tiba ya mazingira. Mtu mwenye tatizo la ufahamu anaweza akapata tiba kwa kuyaangalia mazingira. Lakini pia kile ambacho tunakiangalia, Yesu Kristo katika mafundisho yake anasema kwamba kile kimtokacho mtu ndicho kiujazao moyo wake. Nini anachokimaanisha? Kile ambacho unaulisha moyo wako, maanake ufahamu wako, ndicho kitakuja kuathiri, kwa sababu kitakachotoka kinaambatana na kile ambacho unakiingiza mara kwa mara. Katika Zaburi, naomba tuende kwenye Zaburi, nenda mstari wa 101, sura ya 101
Zaburi 119 sura ya 101 Anasema sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu.
mstari wa 3. Ehe, nadhani leo tumejifunza mchana huu ya kwamba kuweka neno la uovu mbele ya macho yako kuna matokeo mabaya, kwa sababu unaenda kuulisha ubongo wako kitu ambacho sio sahihi. Endelea.
Anasema kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami.
Kwa hiyo unapokuwa unaulisha ubongo wako kitu ambacho kina athiri ufahamu, moja kwa moja matokeo yake utakuwa unatenda matendo ambayo sio mazuri. Endelea.
Anasema moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lililo ovu sitalijua.
Ndio.
Amsingiziaye jirani yake kwa siri.
Nenda 8.
Naye anasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi.
7, 7, 7.
Hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu.
Asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu. Ndugu zangu, katika hili somo ni somo ambalo ni makini sana, na kitu ambacho Allen, nenda ukae, nenda ukae.
Hebu mtoe pale mchukue. Method.
Okay, tuendelee ndugu zangu. Kitu ambacho ni muhimu sana kufahamu ni kwamba mfumo wetu wa ufahamu una kitu kimoja ambacho kinaitwa ni central nervous system. Ni mfumo wa fahamu ambao wenyewe ni control center ya mifumo yote ya mwili. Na huu mfumo unahusisha mfumo wa ubongo na mfumo wa uti wa mgongo. Kwa hiyo hii central nervous system ndiyo maana kwa mfano mtu akikatwa kichwa atakaa muda mchache atafanya nini? Atapoteza maisha. Kwa sababu gani? Amekosa control ya mwili mzima. Tuko pamoja? Na kichwa ndani yake tunapata kitu gani? Ubongo, si ndio hivyo? Ehe. Sasa huu ubongo umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Lakini ubongo unaofanya maamuzi, unaompelekea mtu kuwa na maamuzi mazuri au mabaya ni ubongo wa mbele. Lakini pia hapo hapo kuna kiungo kimoja kidogo sana ambacho ni takriban kama sentimita 1 ndani ya ubongo, hakijafikia sentimita 1, Chenyewe kina control, yani chenyewe ndicho kina ratibu matendo ya mwili wako, lakini endapo kimezidi control huu ubongo wa mbele, ndicho kinasababisha wewe uweze kuwa na matendo yaliyo mabaya. Inaitwa hypothalamus. Sasa hii hypothalamus ni sehemu ambayo inahitaji ipate control ya kutoka ubongo wa mbele. Sasa baadhi ya vitu ambavyo sio vya asili vinasababisha ubongo wa mbele ukose nini? Control. Na vitu ambavyo tunaenda kujifunza katika siku ya leo, tunaenda kuangalia namna gani ya kuweza kuulinda ubongo wako ili kusudi uwe salama na katika kutafakari kwako, utendaji wako uwe na utendaji ulio mzuri. Vitu ambavyo inabidi tuifahamu kwanza ni kitu gani ambacho kinaimarisha afya ya ubongo. Kwanza tuufahamu ubongo wenyewe. Ubongo kwanza ni sehemu ambapo kumbukumbu zinatunzwa, si ndio hivyo? Ehe, kumbukumbu zinatunzwa kupitia ubongo. Sasa ubongo una uwezo mkubwa ambao unathibitisha maajabu ya Mungu, na ubongo ni kiungo pekee kwenye mwili wetu ambacho wanasayansi wana taarifa chache kuhusu hicho kiungo. Kwa nini? Wanasayansi wengi taarifa zao zimejielekeza katika kuamini betri. Hai. Halo? Okay. Tuendelee wakati wanatengeneza. Sasa tukiangalia sayansi ya leo, kwa nini ubongo inakuwa ni ngumu sana kwa wanasayansi? Ndiyo maana tunaona hata operation za ubongo, mtu anayefanikiwa kufanya operation za ubongo, waliofanikiwa ni wachache mno, na penyewe ni zile za juu juu, yani sio kuugusa ubongo kama ubongo. Tunamjua Ben Carson, si ndio hivyo? Alifanikiwa kufanya operation ya kutenganisha vichwa vya watu wawili, si ndio hivyo? Sasa ubongo kwa nini ni ngumu sana kuuelewa mwanadamu katika sayansi yake? Ni kwa sababu ubongo unahusisha mambo ya kiroho, kwamba Mungu anawasiliana na wewe, anafanya kila kitu kupitia ubongo wako. Jiulize kitu kimoja, wakati wa usiku ukiwa umelala, unapokuwa unaota, mwili wako umelala, si ndio hivyo? Lakini unapokuwa kwenye ndoto ni kana kwamba uko kwenye maisha ambayo mwili wako uko unafanya kazi. Huo ni nini? Ni ubongo. Ni kana kwamba unaangalia filamu fulani, lakini ni wewe muhusika. Yaani ubongo unakutoa nje ya wewe. Ni kitu kidogo jamani. Sasa naomba nisomee 139:14 Zaburi.
139
14.
Anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu.
Inatosha. Sasa Daudi katika maelezo yake alivyotizama uumbaji wa Mungu, alivyoangalia namna ambavyo Mungu amepangilia vitu katika ulimwengu huu na vitu vinavyoenda katika uratibu ambao hakuna nguvu yoyote ya mwanadamu inayoweza control, akajikuta anatoa sifa kwa Mungu. Nitakushukuru, nitakusifu, nasema nitakushukuru kwa maana umeniumba kwa jinsi ya ajabu.
nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa, Ajabu.
Angalia kitu kimoja ndani ya ubongo, ubongo wetu. Halo? Halo? Ubongo wetu angalia uwezo wa ubongo. Ubongo wetu unaweza kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanyika, japo ni kwa zile ambazo zimeonekana. Kwa hiyo huenda takwimu zilizotolewa ni chache kuliko idadi kamili, lakini hizo zimeonekana. Waliokadiria kwa kufanya utafiti wa ubongo wanaonesha kwamba ubongo una uwezo wa kutunza kumbukumbu au una uwezo ile capacity, memory capacity, una uwezo wa GB 2,500,000. Ndugu zangu, kuna kompyuta ya namna hiyo au kuna kifaa chochote cha namna hiyo? Mimi nikafuatilia, wanasema kifaa ambacho ni cha kisasa zaidi chenye uwezo wa GB nyingi ni GB 100,000. Ni mara ngapi ya hiyo?
Mara nyingi sana, si ndio hivyo? Lakini cha ajabu ambacho Mungu ameweka, hizi kompyuta zetu zinatumia umeme mwingi, si ndio hivyo? Ila ubongo ameufanya utumie umeme mdogo, pamoja na kwamba una memory capacity kubwa. Ubongo wetu unatumia volts 25 tu. Sorry, watts 25. Watts si ni kama hivi taa vyetu vidogo, zile taa ndogo kabisa, si ndio watts 25? Hizi zetu ni watts ngapi? Eti Hermes.
Mgoma.
Hii Mragwa wati ngapi hii ya kwetu? Manake hii hapo inatumia umeme mwingi kuliko nini? Wa ubongo. Au ikisogezwa kule ndo inakuwa sawa.
Yes. 1 2 1 2. Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Imezoea uinjilisti.
Haya. Sawa, natosha. Sasa hapo ukigusa tena si ndo balaa? Haya. Haya. Sasa jamani, Daudi anaposema alitizama matendo ya Mungu na akaona ya kwamba tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, sio swala la mpaka mwanasayansi akwambie wewe una kitu fulani. Hapana. Mungu anapotoa maagizo yake ameshaangalia mbali, ameshaona ya kwamba wewe hapo endapo hautapita kwenye haya maagizo kuna madhara makubwa. Kwa mfano, wakati tuko hapo tulikuwa tunajadiliana homa ya ini tunaisikia, si ndio hivyo? Yule mtu anayeingiza hereni, anayevaa hereni, huyu hapo ana uwezekano mkubwa wa kupata homa ya ini, hepatitis. Lakini Mungu si alishasema? Mungu alisemaje kuhusiana na bangili na hereni?
Asivae.
Tusivae, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini kwenye kuoji, wanaooji wanasemaje?
Urembo.
Havina shida, si ndio hivyo? Kwa Mungu anapotoa maagizo anakuwa na maana kubwa sana na anakuwa ameangalia mbali sana. Kwa mwanadamu kwa namna yote anavyokiuka, hata kama ni agizo dogo. Unajua sometimes huwa tunakaa tunabishana, hii haimaanishi hivi, haimaanishi hivi. Muombe Roho wa Mungu akuoneshe jamani. Unaweza ukakuta unabisha, kumbe kuna vitu ambavyo unavikwepa ambavyo baadaye vitakuwa na nini? Na changamoto.
Na faida.
Sasa mara nyingi huwa tunajikita kwenye ufahamu wetu, na mara nyingi unakuta mtu anayebishana sana ufahamu ni mdogo juu ya hilo jambo. Vingine anaweza akawa anajua, ila vile anavyojua ni vya pembeni tofauti na kile anachobishania. Sasa anaungaunga vile ili akisapoti hichi anachobishania. Sasa kwenye hilo, endapo mwanadamu amezungumza sawa, unaweza ukafanya utafiti, lakini kama umesikia sauti ya Mungu imezungumza, hiyo chukua moja kwa moja, hii haina mjadala. Si mtumishi wa Mungu lazima utazungumza na Mungu, si ndio hivyo?
Ndio.
Kupitia ndoto na kwa njia mbalimbali, si ndio hivyo? Njia ziko ngapi jamani za kuzungumza na Mungu?
Ndoto, maono.
Maono namba moja.
Ndoto.
Maono si ndo sana ndoto au?
Maono tofauti.
Ehe, ndoto ikoje?
Ndoto ni
Maono ni live. Na kuna action yote unachukua kwenye maono?
Maono unaweza ukazimia au ukaona ukiwa unaona uko hai.
Ah. Okay. Lakini wakati huo mwili hauendelei na shughuli nyingine. Jamani tunafahamishana. Ehe, njia nyingine? Ndoto, maono, maombi. Maombi, ehe. Hapo naomba ufafanuzi kidogo, sababu hapa tunaongelea mfumo wa fahamu. Au nikikaa hivi tunazungumzia mfumo wa fahamu. Ah, sawa. Okay. Nadhani sijui ndo igeukie hivi ndo safi. Hapo hapo. Ah, tukigeuza pia inaweza ika nani. Aha, tunazungumzia mfumo wa fahamu, na tunapoongelea kuhusu ndoto ni mfumo wa fahamu. Maono ni mfumo wa fahamu. Sababu Mungu hawezi kukupa maono kupitia labda mikono. Ni mfumo wa fahamu ndio unaohusika, au eti miguu ndo akupe maono ya miguu. Hapana, ni kupitia mfumo wa fahamu.
Wafahamu.
Ehe. Kingine jamani, tumesema ndoto, maono, maombi hatujapata ufafanuzi. Eh?
Umechanganya? Mimi ndo nimechanganya? Ehe. Mimi nilikuwa nazungumzia jinsi ambavyo Mungu anaweza kuongea na wewe. Ehe. Kupitia sauti ya moja kwa moja kama alivyozungumza Mlima Sinai, si ndio hivyo? Ehe. Nyingine? Sawa, hizo pekee tayari zinatuonesha kwamba mfumo wa fahamu unahusika moja kwa moja. Tuko pamoja? Ehe. Na senta ambayo inahusika kwenye mfumo wa fahamu moja kwa moja ni ubongo. Uti wa mgongo una msaada gani? Uti wa mgongo ambao unaanzia eneo la chini la hapa la kichwa, manake inahusisha shingo kushuka chini mpaka huku naweza tuwasemaje huku nyuma. Hii sehemu wengi huwa wanasayansi wanatudanganya kidogo. Kuna kiungio kimoja kinaitwa coccyx. Sawa? Ni mfupa ambao unaonekana wao wanasema
Haleluya.
Halo?
Haleluya.
Ndio. Okay. Hii coccyx ni mfupa, ni kijimfupa kidogo ambacho kulingana na wanasayansi walio na hoja kwamba tumeibuka kutoka. Okay, kulingana na wanasayansi ambao wanasema wana hoja ya kwamba hatujaumbwa tumeibuka, wanasema haya ni masalia ya mkia, ambapo haya masalia hayana umuhimu wowote kwenye mwili wetu. Masalia wanayozungumzia ni hiyo, pia na appendix nayo wanasema haina umuhimu wowote, kwa hata ikipasuliwa ikaondolewa, au tonsils nazo wanasema hazina umuhimu. Lakini kitu ambacho hakijui, huu mfupa kijimfupa kidogo ukikiondoa, huyu mtu anateguka kiuno. Kwa hiyo ni ushahidi tosha ya kwamba sisi hatujaibuka, tumeumbwa, na kila kiungo ambacho Mungu amekuwekea kina maana yake kubwa. Endapo ukifanyiwa operation hicho kijimfupa kidogo kikaondolewa, maanake hamna support ya nini? Ya kiuno. Kwa hiyo huyo mtu ataenda taratibu taratibu taratibu, ghafla support ya kiuno itapotea na atateguka. Tukija kwenye appendix, appendix unapoiondoa ni kwamba appendix huwa ni backup kwa ajili ya kusaidia mfumo wa mmeng'enyo kuwa na wale bakteria wanaosaidia kuzalisha vitamin B12. Lakini pia huwa ni backup kwa ajili ya yani inaitwa oil can, inatoa kilainishi kwa ajili ya ile baada ya mmeng'enyo kuna kile chakula masalia yaliyobaki, si ndio hivyo? Si ndio naenda kuyatoa kwa haja kubwa. Sasa yasipopata kilainishi manake yatakwangua, si ndio hivyo? Ndio utasikia bawasiri na mambo mengine, sawa? Sasa endapo ile appendix, jamani, hii ni ushahidi kuonesha kwamba tumeumbwa, si ndio hivyo? Kinyume na sayansi inavyotudanganya kwamba tumeibuka, si ndio hivyo? Manyani na nini. Sasa hii appendix inavyoondolewa, appendix kuondolewa kwake ni matatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo. Kwa hiyo tutakuwa hatuna backup ya bakteria wanaotusaidia kuzalisha vitamin B12, na vitamin B12 na vitamin D ni msaada mkubwa wa kusaidia mwili kuweza kufyonza madini ya calcium na magnesium. Madini joto ili yafyonzwe vizuri kwenye mwili inahitajika uwepo wa nini? Vitamin B12 na vitamin D. Kwa hiyo endapo mojawapo ikakosekana, mwili hautakuwa na ufyonzaji ulio mzuri, na matokeo yake ndo matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kwa watu ambao wanapoteza hivi viungo kwa njia ya operation, wako hatarini kupata changamoto za kimwili. Hii yote inatuonesha umuhimu ama kwa nini Mungu ametuumba kwa jinsi tulivyo. Ndio maana utaona kwa nini Zaburi, kwa nini Zaburi mara nyingi inaimbwa kwa sifa? Kwa sababu mara nyingi Daudi alikuwa akiangalia namna ambavyo ameumbwa na uumbaji wa Mungu, anaishia kumsifu nani? Mungu. Tuko pamoja? Hata kama Unaweza wasema uelewa wake ulikuwa mdogo, lakini alikuwa na uelewa mkubwa kuliko hata wanasayansi wa leo. Hii speaker sijui na leo imenikataa.
1 2.
Aya, sasa naomba moja kwa moja tujikite kwenye kuangalia huu ubongo unahitaji nini. Ubongo unahitaji nini, si ndio hivyo? Kwanza kabisa Waadventista wa Sabato kupitia nabii wa Mungu Ellen G. White ametupa kanuni mbalimbali za kiafya, na hizo kanuni kwa haraka haraka tunaweza kuziangalia, zipo 8, japo zipo nyingine nyingi ambazo zimeambatana na hizo 8. Hiyo natumiaga formula inaitwa New Start. Kitu cha kwanza ni nutrition, chakula au mlo bora, si ndio hivyo? Kwa nutrition ama chakula kilicho bora ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga mwili wetu. Kila ambacho unakula ndicho kinachokujenga, si ndio hivyo? Ehe. Ukila vibaya maana yake utaufanya mwili kuwa vibaya. Wana wa Israeli Mungu alipowatoa kule Misri ambapo walikuwa wanakula vibaya, alilenga kuwapa chakula cha kuwaimarisha miili yao. Na ndio maana hata kama aliwaambia mle nyama, akawaambia nyama hiyo iondoeni damu na nini? Na mafuta. Mpaka leo Wayahudi nyama zao wanazikausha katika namna ambayo damu na mafuta havimo kwenye nyama. Japo tunajua wapo Wayahudi wa aina mbalimbali, si ndio hivyo? Lakini huo utamaduni upo mpaka leo. Damu na mafuta ilibidi itengwe kutoka kwenye nini? Kwenye nyama. Lakini ulaji wa nyama wa leo upoje? Vinachemshwana ndani kwa ndani, si ndio hivyo?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo ni mambo ambayo Mungu alilenga kuyafanya. Lakini kitu kingine ambacho Mungu alilenga, sijamaanisha tule nyama. Hiyo ni mada nyingine, naomba leo nisigusie. Ehe. Na mkiwa na maswali sitajibu hapo kwa sababu ni mada ambayo tutahitaji kukaa tuidiscuss vizuri. Ehe. Lakini kitu kingine ambacho inabidi tukifahamu kuhusiana na mfumo wa fahamu, mfumo wetu wa fahamu, chakula ni muhimu sana. Kitu kingine ni kuhusu mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kwa ajili ya mfumo wetu wa fahamu. Exercise. Mazoezi ni muhimu sana kwa ajili ya mfumo wetu wa fahamu. Kwa nini? Kupitia mazoezi mwili wetu unaimarisha mfumo wake wa kinga unaitwa lymphatic system. Huu mfumo wa kinga huwa hautembei bila mwili kutembea ama mwili kufanyishwa mazoezi. Kwa unapotembea, mfano sasa hivi nauli imekuwa 700, si ndio hivyo? Wanakuambia kama huwezi tembea. Tembea ndugu yangu, una stimulate, unaufanya mfumo wa nani? Mfumo wa ulinzi, mfumo wa kinga uweze kuwa na ufanisi. Tuko pamoja? Sasa hivi hata ukitoka hapa hadi pale 700. Tulikuwa tumezoea unatoa 500 na unaepuka kutembea. Lakini usione uvivu wa kutembea. Kama una uharaka sana, tembea, unausaidia mwili wako. Tuko pamoja? Sijasema hii ni amri, lakini kutembea kunauimarisha mwili wetu. Kwa hiyo hata kama unapata muda fanya mazoezi, si ndio hivyo? Mazoezi ni muhimu sana kwa sababu mfumo wetu wa kinga usipotembea, maana yake mwili hauna ulinzi. Na hata wale wanaofanya kazi maofisini, unakuta muda wote umekaa, ni vizuri angalau kila baada ya lisaa unanyanyuka sekunde 5, tembea, rudi ukae. Sekunde 5 ni chache, 30, kuanzia 30 mpaka dakika 1. Tuko pamoja? Ili mradi mwili usiwe upo stagnant, yani uwe na nini? Na movement. Tuko pamoja? Namba 2 tumesema mazoezi. Namba 3 ni maji. Mfumo wetu wa mwili asilimia zaidi ya 70 umejengwa na nini? Na maji. Na maji ni muhimu sana kwa ajili ya ubongo kwa sababu kupitia maji ndipo ubongo unapojenga tishu zake. Tuko pamoja? Ehe. Lakini pia kupitia maji ndipo chakula kinapoweza kufikia ubongo, kwa sababu maji ndiyo yanatengeneza damu iliyo na inayosafiri katika mlolongo mzuri. Kitu kingine ni New Start. S nini? Sunshine, kupata mwanga wa jua. Mwanga wa jua ambao ni mzuri sana kwa mwili wetu ni ule wa asubuhi na ile jioni. Asubuhi maana yake kuanzia pale jua linapochomoza mpaka mida ya saa 3. Kwa dau ukienda hadi saa 4 inakuwa kali sana, si ndio hivyo? Na sometimes saa 3 inakuwa kali, ila kisha ile jua sio kali kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu leo hii kuna kitu kimoja kuhusiana na mwanga wa jua. Kuna watu wanapaka sun nini? Sunscreen, si ndio hivyo? Ile sunscreen wanaipaka kwenye ngozi wakiwa wanaaminishwa kwamba miale ya jua inaathiri ngozi yako. Sasa ndugu zangu, kuna kitu kimoja ambacho wanakosa ni kwamba miale ya jua Mungu hajaiumba katika ubaya huo unaosemwa. Miale ya jua Mungu ameiumba katika namna ambayo ina msaada kwenye mwili wetu, kwa sababu miale ya jua inapopiga kwenye ngozi yako, ngozi yako inayabadili yale mafuta ambayo ilibidi yagande, inayabadili na kutengeneza vitamin D. Vitamin D sio kwamba inatoka kwenye nini?
Jua.
Jua. Bali miale ya jua inapopiga ngozi yako, ngozi yako kupitia melanin ndipo inaenda kutengeneza vitamin D. Hakuna mtu ambaye hana melanin duniani isipokuwa kuna wale ambao wanayo kidogo na wengine wanayo nyingi. Sawa. Kwa yule anayepaka sunscreen anaenda kuizuia ngozi yake kupata miale muhimu sana kwa ajili ya manufaa ya mwili wake. Vitamin D ina msaada mkubwa sana. Kuna siku tutakuja tukae tuchambue vitamin A mpaka vitamin K. Yapo wengine siku hizi wanasema kuna vitamin Z, hapana. Kwa mujibu wa utafiti kuna vitamin mpaka K. Tuko pamoja? Ila vitamin B ndo ina mrundiko wa vitamins nyingi. Ndio maana unasikia kuna vitamin B complex, ambapo vitamin B complex pia ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya ubongo. Vitamin B complex unaweza ukaipata kupitia mimea jamii ya maharage na mboga za majani. Tuko pamoja? Mimea jamii ya maharage, tuko pamoja? Tunaijua jamani mimea jamii ya maharage? Tutaje?
Kunde.
Njegere, kunde, maharage yenyewe, choroko, nini kingine?
Kunde,
Mbaazi,
Njugu mawe.
Njugu mawe, Nini kingine? Sasa hiyo mimea kwa ujumla inaitwa legumes, ambapo jamii yake yote ni muhimu sana katika kutengeneza vitamin B complex. Tuko pamoja? Lakini pia kitu kingine ni nafaka ambazo hazijakobolewa. Kwa hiyo wanaokoboa wanaondoa kitu muhimu ambacho kinakuja kusaidia mwili wetu kuwa na vitamin B. Lakini pia nafaka ambazo zinakuwa ni nzuri zaidi ni nafaka ambazo zimeanza kuota. Naitwa nini? Kimea, si ndio hivyo? Sasa kimea wengine wanaweka tafsiri ya bia. Hapana, kimea ni nani? Mdapo umechukua kama ulezi, ukauosha kwenye maji, ukaweka mahali, ukaufunika. Baada ya siku 2 unakuta umeanza kama kuota. Hicho ndo kinaitwa kimea. Unaweza ukaanika, ukasaga, ukapata unga safi. Sasa ule unga unakuwa ukijumuisha na nafaka hizi za nini? Za jamii ya maharage, unakuwa umepata vitamin B complex. Tuko pamoja? Lakini pia kwa mfano kwa upande wa ngano, ngano inakuwa ni bora zaidi ikitumiwa katika hali hiyo, kwa sababu ngano katika hali hiyo inaweza kuzalisha vitamin B17 ambayo inasaidia katika mfumo wetu wa uzazi. Tuko pamoja? Ehe. Kwa hiyo ndugu zangu, unaposikia chakula cha nafaka ambazo hazijakobolewa, ni chakula ambacho ni bora sana, kinajenga mwili wetu na pia kinajenga mfumo wetu wa fahamu.
Tuko pamoja? Ehe, kwa hiyo namba 4 tumeona ni sunshine, mwanga wa jua, si ndio hivyo? Sunscreen, hasara nyingine ni kwamba sunscreen inakwenda kusababisha ngozi yako kushindwa kupumua kupitia vinyweleo. Na hiyo inaweza ikaleta hata baadaye matatizo ya ngozi na hatimaye inaweza ikaleta hata kansa ya ngozi. Wanasema wale wanaoziuza watakwambia inazuia kansa ya ngozi kupitia miale, kwamba ngozi ikipata miale ya jua itaugua kansa, lakini vice versa, ikikosa miale ya jua itaugua nini? Kansa. Vitamin inayozalishwa ni vitamin D3. Vitamin D3 ni anti-cancer, napambana na nini? Na kansa. Aya, kitu kingine ni temperance, kiasi. Kiasi ni muhimu sana katika maisha yetu, na kwenye kiasi, kwenye ubongo wetu kuna tezi ndogo inaitwa pineal gland. Hii pineal gland inaratibu uzalishaji wa homoni ambazo zinasaidia kuambia mwili wetu wakati wa njaa na wakati wa nini, wa shibe. Homoni ambayo inaratibu kuambia mwili wetu wakati una njaa ni ile ambayo inazalishwa na kuta za tumbo, inaitwa ghrelin. Kwa wakati ambapo mwili wako unahitaji chakula, ile ghrelin inazalishwa. Ila ukiwa unakula, ile ambayo inakwambia sasa inatosha, umeshiba, inaitwa leptin. Tuko pamoja? Na ile leptin inazalishwa na fat cells, sawa? Sasa ile leptin na ghrelin zinafanya kazi vizuri endapo mtu unapata usingizi mzuri. Na usingizi mzuri ni muhimu sana kwenye mfumo wa fahamu, kwa sababu unauruhusu mfumo wa fahamu kujijenga upya, lakini pia unaruhusu kama kulikuwa na changamoto yoyote kwenye ubongo wako, ubongo una ifresh, yani kama unaiondoa. Kama pia kulikuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa hakijapangwa vizuri, ni wakati ambapo ubongo unapangilia faili zake vizuri. Ndugu zangu, ukipata kitu sio unaingiza kwenye simu au kompyuta kupitia memory card, si ndio hivyo? Na unavipangilia. Sasa ubongo wenyewe unavipangilia automatically. Na wakati wa kupangilia hizo files vizuri ni wakati unapokuwa umepumzika. Kwa hiyo endapo mtu anakosa kiasi, kuna vitu vingi ambavyo vinamsababisha mtu kukosa kiasi, na mojawapo ni kukosa usingizi ulio mzuri. Tuko pamoja? Ehe, kukosa usingizi ulio mzuri. Ndapo mtu hana usingizi mzuri, hajalala kwa masaa ya kutosha, yuko hatarini kuweza kuharibu afya ya ubongo wake. Kwa sababu kwa mfano mtu asipolala vizuri anasababisha ubongo kuzalisha ghrelin nyingi. Yani ubongo unaiambia tumbo wakati mtu anapokuwa anakula, ghrelin inazalishwa nyingi. Kwa hiyo ile leptin ambayo inamwambia sasa inatosha, usiendelee kula, inakuwa ni kidogo, na unakuta mtu anakula kwa kiasi kikubwa. Ndio hiyo tukisikia hormonal imbalance, sio kwenye mfumo wa uzazi tu, ni mwili mzima. Hormones zinaweza zisibalance, lakini kwa sababu ya mtindo wetu wa maisha ya kila siku. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo tumeona kwenye kiasi. Sawa? Na hata kiasi Mungu amekizungumzia Wathesalonike wa kwanza 5:6.
Anasema basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Tuwe na nini?
Tukeshe na kuwa na kiasi.
Si ndio hivyo? Kwa wajibu ambao mwanadamu amepewa, na sisi hapa tunaambiwa kama watu ambao tunatembea katika njia ya kumjua Mungu, tunaambiwa tuwe na nini?
Kiasi.
Na kiasi. Kiasi ni somo kubwa sana, lakini ina umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yetu, na huenda tukawa tujaligusia kwa ukubwa wake, lakini pia tutapata wakati tutaligusia kwa ukubwa wake. Kitu kingine kwenye hiyo listi Ni resting, kupata muda wa kufanya nini? Wa kupumzika. Tuko pamoja? Hiyo nadhani tumeizungumzia sana. Lakini labda kwa faida ya wale ambao huenda hawakuwepo, ni kwamba muda mzuri wa kupumzika, ili upate muda mzuri wa kupumzika pia unahitaji kuwa na mazingira mazuri ya kupumzika. Kwanza ukianza na mwili wako, lakini pia na mazingira ambayo yamekuzunguka. Wakati unapoenda kupumzika, hakikisha madirisha ambayo yapo kwenye chumba yako wazi, kwa sababu wakati wa usiku pia ubongo unahitaji hewa safi. Unapokuwa umefunga madirisha, maana yake unausababisha chumba chako kukosa hewa ya kutosha. Tuko pamoja? Lakini pia kitu kingine, ili kuongeza usafi wa hewa kwenye nyumba yako, kuna baadhi ya mimea unaweza ukapanda ndani ya nyumba ambayo ni mimea jamii ya maua. Kigugu hapo, tafuta mmea unaitwa snake plant. Nadhani tunaijua, ipo mingi. Naonaga sema huenda ulikuwa hujui jina lake. Snake plant ina uwezo mkubwa wa kuzalisha oksijeni nyingi na kusafisha ile hewa chafu. Tuko pamoja? Wakati wa usiku. Then tunaonaga kuna maua fulani yanapandwaga, unakuta yapo ndani hata maofisini au wapi. Lakini yenyewe yanakuwa kama nani, jani moja. Ndio hiyo snake plant inakuwa kama jani moja. So ukiandika hapo utaliona vizuri. Sawa?
Ndio.
Sasa haya ukiwa umeliweka ndani ni muhimu sana, ni msaada mkubwa kwa ajili ya kusafisha hewa. Naam.
Si wanasema kwamba mimea usiku inatumia oksijeni?
Mimea usiku inatumia oxygen, ndio hiyo inaitwa transpiration. Lakini sasa kuna mimea ina upekee wake. Baadhi ya mimea ndo kama huo niliyokutajia, snake plant. So sio kila mmea unaweza ukaupanda ndani. Hii mmea ya kupanda ndani faida yake ni kwamba inakuwa inazalisha oksijeni muda wote, haijalishi usiku au mchana. Ndio msaada wake. Sawa? Kwa hiyo naam. Nini? Una swali?
Dakika.
Mbona hatoi sauti mwenyekiti? Okay, hamna shida. Sawa ndugu zangu. Haya, sasa tuangalie kitu kingine ambacho ni kumwamini Mungu. Firm trust in God. Na swali? Ndio, karibu.
Mfumo wa ufahamu wa mradi. Nilichokuwa nafikiria kwenye hili somo. Sasa swali langu, kumbukumbu, ubongo umesema matumizi ya ubongo wa mbele, wa nyuma na wa kati. Wana wa Israeli unasema inategemea pia na kile chakula wanachokula. Kwa hiyo wana wa Israeli kuwa na shingo ngumu ni vyakula walivyokuwa wanakula au kuna namna nyingine ya kiimani? Kwa mfano ndipo kwa nafikiria kwamba sema mambo ya roho, hakuna mtu ajue mambo ya roho isipokuwa Roho wa Mungu na kutufundisha. Sasa je, kama kumbukumbu, je, kumbukumbu zimegawanyika, kuna kumbukumbu za kiroho ambao Roho wa Mungu anatukumbusha na kumbukumbu za mwili ambazo zinahitaji kula chakula kizuri, au hiyo imekaaje?
Okay. Asante sana. Sasa kwanza kabisa wana wa Israeli hawakuwa watiifu kwa kila kwa mana, lakini pia kwa mwongozo uliotolewa na Mungu. Sijui tuko pamoja? Ehe. Lakini pamoja na kukosa ule utiifu, kuna baadhi ya vitu ambavyo walifanya nini? Walivifata, si ndio hivyo? Ambapo tunaona kama nguruwe walikuwa wali, si ndio hivyo? Vitu kama pombe na nini na nini, baadhi walifata. Lakini ile kukosa utiifu kwa Mungu ndio tunakuja mambo ya kiroho. Lakini tukija kwenye katika hali ya ufahamu, japo huu ufahamu lazima tuhusishe na ufahamu wa kimbingu, si ndio hivyo? Hakuna ufahamu utokanao na juhudi za mwanadamu, si ndio hivyo? Ile wao kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili pia imetokana na zile kanuni chache ambazo ni masalia, ambazo angalau walijitahidi kufanya nini? Kuzifata. Lakini kuhusiana na mambo ya kimungu, Mungu ndiye anafanya nini? Ajuae, si ndio hivyo?
Ila kwa zile kanuni chache tu ambazo angalau walijitahidi kuzifata, hata ufahamu wao ulifanya nini? Lakini je, kama wako vile, je kama wangefata zote, manake wangekuwa bora zaidi. Ndio maana mimi na wewe tumepewa nafasi kama wa mataifa kuweza kuungana katika kanisa moja la Kristo. Manake sisi kwa kadri tunavyomsogelea Kristo, ufahamu wetu utazidi kuwa bora na bora zaidi kuliko hata wana wa Israeli. Sijui nimekujibu. Nadhani pia mfano mzuri tunaweza tukaona hata kwa taifa la Kiprotestanti Marekani, si ndio hivyo? Angalau kuna baadhi ya vitu ambavyo angalau waliweza kufanya nini? Kuvifanyia mchakato vya kiimani. Na tunaona Marekani kwenye unabii of course tunaiona ni taifa ambalo limeitwa taifa au nchi ya uzuri, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna kitu tunakiona kwa wale ambao angalau walienenda katika kanuni za kimbingu. Wanaweza wakawa kutimiza zote, lakini kuna matokeo ambayo tunayaona kwa kile kidogo ambacho walikuwa wanaenda nacho. Kuna swali jingine?
Mimi nilikuwa nataka nifahamu hilo kwa sababu nimeona kwamba huyo Roho wa Mungu anatufundisha na kutukumbusha. Nikataka kujua kazi ya kutukumbusha inatokana na ulaji wa chakula au ni kazi ya Roho Mtakatifu?
Sasa hiyo umeshasema Roho Mtakatifu, chakula hapo hakihusiki. Manake Roho Mtakatifu kusema tena chakula, manake Roho Mtakatifu ni kama chakula. Naam.
Lakini hiyo unajua Roho wa Mungu anafanya kazi na ubongo.
Ndio.
Sasa ubongo kama una matatizo, hata communication na Roho wa Mungu lazima itakuwa.
Itakuwa na shida. Nadhani umejibu vema. Ni kweli communication, ndio maana hata ile Wakorintho wa kwanza 3:17 inasema mwili wenu nini? Hekalu la Roho Mtakatifu, si ndio hivyo? Unapoliharibu maana yake umeharibu ile nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Kwa tafsiri yake itakuwa, yani itahitajika juhudi kubwa wewe uliyeliharibu hilo hekalu kuweza kutoa pale ulipo kusogea hatua nyingine. Ndio maana kwa mfano jiulize kitu kimoja. Mlevi si akili yake inakuwa katika hali ambayo hana utambuzi mzuri.
Ndio.
Yule mtu utamwambia kitu gani muelewane? Maanake inakuwa ni ngumu sana, si ndio hivyo? Kwa sababu gani? Mwili wake upo katika hali ambayo hawezi kupokea kitu katika utaratibu mzuri. Bado dakika ngapi mwenyekiti? Bado 10. Haya. Sasa ndugu zangu, tukija kuhusiana na nyingine ya mwisho tumesema kumwamini Mungu, si ndio hivyo? Sasa tuangalie ubongo unahitaji nini. Tumeisha viona kadhaa baadhi ya vitu, sasa tuangalie na vingine. Ubongo unahitaji kwa asilimia kubwa unahitaji oxygen, hewa safi ya oxygen. Tuko pamoja? Kwa hiyo pale ambapo unakuwa umekaa sehemu ambayo haina hewa safi ya kutosha, manake unakuwa ubongo wako umeweka katika hatari kubwa sana, kwa sababu katika oksijeni yote ambayo unaivuta, 20% ya oksijeni unayoivuta inaenda kwenye ubongo. Karibu.
Mimi nilikuwa na swali hapo kuhusiana na ubongo. Nimepata kufundishwa kwamba ubongo upo katika hali ya kimiminika.
Kimiminika?
Ni sahihi kwanza hapo kwanza niendelee.
Sio sahihi.
Sio sahihi. Sasa mtu akisema ubongo unacheza, inacheza na kucheza hata kidogo kuna matatizo. Kwani inakuwa mpaka ucheze wakati uko katika hali hiyo?
Ubongo kwanza kabisa, ukiangalia kati ya mifupa yote, mfupa ambao ni mgumu sana ni ule mfupa ambao unautunza ubongo, si ndio hivyo? Lakini endapo kunakuwa na external stress, yani kuna nguvu yoyote kutoka nje na ikaweza kupenya ule ugumu wa ule mfupa, ndio unasababisha ubongo kupata madhara. Kwa mfano kama mtu kuanguka kutoka juu, akaanguka labda akakutana na kitu kigumu chini, sawa? Ile stress, ile nguvu inayokuja inaweza ikaleta mtikisiko mpaka kwenye nini? Kwenye ubongo. Lakini ubongo ungekuwa kimiminika, sijui taarifa zingekuwa zinatunzwaje. Tuko pamoja? Lakini pia ubongo namna ambavyo ulivyo ni kwamba ubongo ni kiungo ambacho sio kigumu kama misuli yetu hii mingine, sawa?
Lakini pia sio kilaini sana. Japo ubongo ukilinganisha na moyo, ubongo ni mlaini zaidi, na ndio maana ukawekewa protective, yani ukawekewa ulinzi mkali sana wa nini hii nani fuvu. Hata wale wanaosema anakaza fuvu anakosea, ubongo ndo unaoukaza. Sababu fuvu hili lenyewe ni nani, immovable, yenyewe ni mfupa. Ndio, na swali jingine?
Sasa waga wanatunyang'anya bwana kusema sisi hata nini ubongo si nini.
Hapana.
Sasa ngoja niendelee tena.
Ndio.
Sasa na mtoto akizaliwa akiwa mdogo kabisa, inakuwa inacheza.
Eh. Eh.
Kunakuwa wazi hapo, nini kinachocheza hapa?
Eh.
Hayo ujue.
Aha. Sasa wakati wa ukuaji wa mtoto mara nyingi nguvu nyingi inatumika kuweza kukuza ubongo. Tuko pamoja? Sasa unachokiona kinacheza ni kwamba damu inakuwa inasafiri kwa kiwango kikubwa kuelekea kwenye nini? Kwenye ubongo. Sijui tuko pamoja? Ndio maana hata wewe ukiangalia kuna mshipa fulani wa damu, ukiuangalia kwa umakini utaona pia unacheza hata wewe mwenyewe, si ndio hivyo? Ile ni damu inatembea, moyo si unakuwa unasukuma. Sasa kwa mtoto anahitaji damu nyingi iende kwenye ubongo kwa wakati ule, kwa sababu concentration kubwa ya mwili ni kwenye kuukuza ubongo kwa mtoto akiwa kwenye ule umri. Sijui tuko pamoja? Kuukuza kwa namna gani? Damu ndiyo inabeba virutubisho, si ndio hivyo? Sasa vile virutubisho ndio hivyo vinaenda kujenga nini? Ubongo. Kwa sasa ili kwa sababu ubongo unahitaji kwa kiwango kikubwa, ndio maana inaenda katika ukubwa wake damu. Kwa hiyo ile ni matokeo ya nini? Msukumo ule wa damu ambao inaingia kwenye ubongo.
Sasa anapokuwa panacheza pale, maana ni palaini sana, maana panakuwa hapajafungwa, ile kaendelea kukua ndo panafunga, inakuwaje?
Kuna kitu kimoja, kuna huyu nani nini fuvu. Fuvu lina fuvu la kichwani. Unajua kuna joints za aina mbili, kuna movable na immovable. Kuna joints ambazo zina move, kwa mfano ya mguu sinaweza uka, si ndio hivyo? Ile ya kichwa manake kwenye ile fuvu, yani kuna mfupa lakini kuna joint katikati ya mfupa na mfupa. Tuko pamoja? Sijui tuko pamoja jamani?
Ndio.
Ehe. Sasa hapa katika hali ya kawaida hata kichwa chake ukikigusa unaona kinakuwa ni kilaini, si ndio hivyo? Sasa ile mtikisiko na ile kuonekana kana kwamba bado hapako imara ni kwamba ni katika hali ya ubongo nani ile nini fuvu ni katika ile hali ya kwamba bado ni changa, bado inajijenga. Sijui tuko pamoja? Ehe. Lakini sasa kwa nini hapa? Ni kwa sababu hapa kuna pande mbili, kuna ubongo wa kati, yani hapa kuna junction, kuna mpaka kati ya ubongo wa kati na ubongo wa mbele, ubongo wa mbele na ubongo wa kati, sawa? Ubongo wa nyuma huko huko, sawa? Sasa ile junction pia inaonesha uwepo wa junction kati ya mfupa na mfupa ule ambao umeshikilia nini? Fuvu, sawa? Sasa kwa sababu ya uimara wa mtoto bado fuvu linajijenga, ndio maana unaona ule mtikisiko.
Ina maana hata sisi muda huu ndani kuna vitu vinaendelea, ina maana tunakuwa kama watoto nasi ndio bado tunacheza.
Hapana, hapachezi kwa sababu pangekuwa panacheza manake nini, mifupa ya kichwa haijawa imara. Ikishakuwa imara hapawezi kuendelea kucheza. Karibu.
Asante. Mimi nina mambo mawili lakini niongeze. Jambo la kwanza ni kuhusu umetuambia kuhusu kwamba kuweza kusaidia ubongo ni pamoja na kufanya mazoezi, na ukatutolea mfano kwenye hizi nauli zinazoongezeka kwamba watu sasa kila mtu hapa anatembea. Na mimi nimetoka hapo nimeenda huko, nimeenda ndani huko, nikarudi nikatembea. Sasa tusije tukawa tunatafsiri hiyo ya kutembea kwamba ni ya kufanya mazoezi. Mimi ninachokijua kwamba kufanya mazoezi ni kufanyisha mwili kile kitu ambacho haujazoea.
Ni kweli.
Mazoezi. Kwa hiyo unapoamua kutembea kwa kufanya mazoezi, basi ongeza juhudi, ongeza hatua, ongeza kasi, yaani uongeze kulingana na kile ambacho.
Hilo la kwanza. Lakini jambo lingine ambalo nataka kujua kwamba kwa mfano katika kulinda huu ubongo wetu, mara nyingi sana tumekuwa tunashauriwa katika vyakula, kulinda katika vyakula, kulinda katika kile unachoweza kukiona, lakini kwa kadiri ya vitu vinavyoongezeka, yani mwanadamu anaongezewa vitu vingi vya kuishi navyo, mara anawekwa hiki, mara mitandao ya kijamii, mara nini, unaona kabisa kwamba kuna hatua kubwa sana ya ubongo kuharibiwa. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba watu hawa hata wale tunaowaita wasomi, ukienda kuangalia vitu wanavyoviwaza na wanavyovisema na wanavyoviishi, unaona kabisa kwamba kuna shida ya ubongo kuharibiwa, pamoja na kwamba ni wasomi. Nini kifanyike ili hata basi kama sio wale, sisi ambao tumelijua hili ili tuweze kutoka katika eneo hili, maana nahisi kama linaanzia mpaka kwenye shuleni huko, watoto wetu mtaani, mpaka kufikia sisi. Nini kifanyike?
Asante sana, ni swali zuri na muhimu sana. Nini kifanyike? Kwanza kabisa, tunapaswa kuamini ahadi za Mungu. Kwa hiyo jamii inabidi izijue hizo ahadi kabla ya kuziamini. Injili inakuja kwa njia gani? Kwa kusikia, na kusikia neno la Mungu, si ndio hivyo? Ehe. Kwa hiyo namba moja ni katika kuzifahamu na kuziamini. Kitu kimoja ambacho umekizungumza ni kwamba jamii inaathiriwa sana na mambo ambayo yanaendelea, kama tunavyoona mtindo wa maisha umebadilika. Na kuna kitu kimoja ambacho huenda jamii inakipuuzia ni kwamba mtindo wa maisha kubadilika ni moja kwa moja unaathiri hata fahamu zetu. Lakini hicho kitu utashangaa jamii inakipuuzia. Katika namna gani? Kwamba utakuta kwa mfano kama leo tunaona kuna juhudi za kupambana na hii ushoga, si ndio hivyo? Lakini kwenye hizo juhudi hatuoni wale wanaume ambao wanasuka, si ndio hivyo?
Ndio.
Wanawake wanaovaa suruali wakiguswa kwenye hizo juhudi, si ndio hivyo? Lakini ukija kwenye hali ya kawaida ni kwamba huyu mtu ili mpaka afikie ile hatua, kuna mazingira yamemzunguka ambayo yamempelekea kufikia hiyo hatua. Kwa mfano, mwanamke anapovaa suruali, Kumbukumbu la Torati 22:5 imesema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Lakini tafsiri yake ni nini? Kwa nini Mungu alisema vile? Mwanaume au mwanamke anapovaa mavazi ambayo hayamstahili, anakuwa anaujenga ubongo wake katika namna ambayo anaona ya kwamba anaweza akawa vile alivyovaa. Maana Daudi anasema uyaepushe macho yangu kuona uovu. Kuona kunajenga picha ambayo siku moja ubongo utakukumbusha na utahitaji siku moja ufanye kana kwamba we ndiye mhusika. Sawa? Unajua ndugu zangu, kuna kuona na kuangalia, si ndio hivyo? Mtu anaweza kaa na kuangalia ila hakuoni, si ndio hivyo jamani? Maana yake kuona kunahitaji attention, si ndio hivyo? Kuona unahitaji attention, sawa? So umeona uovu na wewe umeacha macho hapo yanaendelea kuona. Tafsiri yake ile inajijenga, ni picha ambayo inajijenga ya muda mrefu. Naambiwa muda umeisha. Picha ambayo inajijenga muda mrefu ambayo taratibu mwili siku moja utahitaji ufanye nini? Tuko pamoja? Kwa hiyo mimi ambacho naweza labda nikasema hapo kwetu sisi ambao wenye ufahamu, lakini pia na imani tutaenda kuwapelekea wengine na hizi jumbe, si ndio hivyo? Tunapaswa kuwaeleza kuamini ahadi za Kristo. Hakuna kitu chochote ambacho Kristo ametuambia ambacho hakina maana au msaada kwenye maisha yetu. Tuko pamoja? Na kitu chochote ambacho ametuambia kinagusa moja kwa moja mfumo wetu wa fahamu.
Ukikaa ukautafakari vizuri mfumo wa fahamu, utagundua hakuna ahadi yoyote ambayo imezungumzwa au hakuna maisha yoyote kwenye huu ulimwengu ambayo hayagusi mfumo wa fahamu. Ulaji wetu, unywaji wetu, maisha yetu ya kila siku, mfumo wa fahamu unaguswa moja kwa moja. Kwa hiyo katika tafakari hiyo, labda na mimi niwaachie muende mzidi kutafakari upana wa mfumo wa fahamu na Mungu aongoze. Na mimi naomba niishie hapo, japo hatujajadili mambo mengi, tujajadili kuhusu magonjwa ya mfumo wa fahamu na namna ya kuyatibu. Lakini pia kuhusiana na nini uupatie mfumo wa fahamu hatujamaliza, yapo chakula na mambo mengine, vyakula gani vinavyoimarisha mfumo wa fahamu. Lakini kwa uwezo wa Mungu tutakapopata wasaa mzuri kama huu tutaweza kuyazungumza yote. Niwaalike tuweze kupiga magoti na kufunga kipindi chetu. Beni, tuongoze kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sabato hii ya leo. Umetufundisha mambo mengi tangu wakati wa asubuhi na hata sasa tunaelekea wakati wa jioni. Tunasema asante kwa yote ambayo umetufunulia kwa siku ya leo. Tumetoka kusikiliza somo linalohusiana na ufahamu, sehemu ambayo ni muhimu kwa ajili ya kila eneo la miili yetu. Tusaidie kile ambacho umekusudia, ambacho umempatia mtumishi wako ametupatia, tukaendelee kuingia na tukakitafakari zaidi kwa upana, na si tu tuishie hapo, bali tufanye mabadiliko halisi yanayoendana sawasawa na mapenzi yako katika maisha yetu. Yale ambayo tunakuwa tukijifunza, tusaidie Mungu yaweze kuwa sehemu ya maisha yetu, tusiishie tu kujifunza na kuyarudiarudia, lakini yakabaki kwenye kusikiliza tu, lakini yawe sehemu ya maisha yetu. Bariki watoto wako, lakini pia na siku ambayo tunaelekea nyingine ya somo jingine, tunakusihi tupatie kile ambacho umekusudia. Tunasema asante, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu.
Amen. Labda tu nitoe ushauri. Mwenyekiti, natoa tu ushauri. Mi naona kama itawezekana hii spika kama itawekwa sawa, masomo ya mchana tuwe tunajifunzia hapa, au mnaonaje? Leo hata kiwango cha watu kulala ni kidogo. Japo kuna